Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kukiri, hatua ya kwanza kabisa kabla hujaanza jambo lolote, unatakiwa ukiri kwamba sisi toka tumezaliwa tumekuta system ambayo ilikuwepo, ambayo yenyewe inatulazimisha kuwa na vitu fulani kwanza kabla tujaanza kufuata hatua zetu za msingi za maisha. Kabla hujaanza kutafuta namna gani wewe maisha yako yajaaa, lazima kuna vitu uwe navyo. Sasa hiyo system tunaita traditional system, na ndio maana hata mtoto ukimletea hapa sasa hivi anza biashara, majibu yanayokuja ni yale yote ya traditional. Sina hela, sina mtaji, sina connection, sijui naanzia wapi, inabidi niajiriwe, bila ajira siwezi kusurvive and everything. Sasa ili uweze kusurvive hiyo, lazima ukubali kwamba lazima kuachana na traditional system ambayo ilikuwepo nyuma na kuweza kuanza kuifuata system mpya ambayo itakuwezesha wewe kuanza kuzifuata ndoto zako, kuanza kufanya biashara, kufungua kampuni, kufanya kila kitu kinachowezekana kubadilisha system ya uchumi wako binafsi. So lazima kuwe na kuachana na traditional way na kufuata new way, ambayo new way mimi nitakupa hapa sasa hivi.